Matokeo ya form 4 ndiyo haya hapa. Nafikiri mpaka sasa hivi kila mtu atakuwa ameshayaona. Kama bado hujayaona, sasa hivi hakuna foleni, yaani wewe unaingia tu, mtandao upo rahisi sana, unaingia na unaona matokeo yako ambayo unayahitaji kutokana na shule yako uliosoma au shule ya mtoto ambayo amesoma. Sasa basi, hapa leo nimekuletea tathmini ya matokeo haya ya mtihani wa kidato cha nne. Kabla ya tathmini, naomba nikuonyeshe ile shule ambayo imeongoza kitaifa, inaitwa St. Francis Girls Secondary School, na haya ndiyo matokeo yake kwa ufupi kabisa. Unafata hapo kama ulivyoona, nimeenda kwenye S na nimeangalia St. Francis nikabonyeza shule hiyo na matokeo yao haya hapa. Shule nzima wamepata Division 1 ya 7. Jamani, Hii shule inahitaji pongezi hata kama ni ya private, lakini watoto binafsi wanajitihada hapo. Sasa basi, ukiachana na shule hizo ambazo zimeongoza na kufanya vizuri, hii ndiyo tathmini ya matokeo ya mtihani wa kidato cha nne au wa form 4 ambapo yalitangazwa rasmi Januari 23 mwaka 2025 na Baraza la Mitihani la Taifa, kwa kifupi ni NECTA. Na pia kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe, ulike na kucomment. Na kwa ufupi tu takwimu kuu ya matokeo, tukianza na namba 1, ufaulu wa jumla. Asilimia ya ufaulu imeongezeka hadi asilimia 92.37 asilimia kutoka mwaka uliopita ambapo ufaulu ulikuwa ni asilimia 89.37. Kwa hiyo mpaka hapo utaona asilimia 3 imeongezeka ya ufaulu. Jumla ya watahiniwa walikuwa ni 516,695 walifanya mtihani, na kati ya hao 477,000 walifaulu kutoka kwenye madaraja ya Division 1 mpaka Division 4. Hiyo ndio ufaulu kwa mjumla. Hata hivyo, matokeo ya watahiniwa 459 yamezuiwa kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na matatizo ya kiafya yaliyowafanya washindwe kumaliza mitihani yao. Watahiniwa hawa wamepewa fursa ya kurudia mitihani hiyo mwaka huu wa 2025. Aidha, matokeo ya watahiniwa 67 yamefutwa kutokana na makosa mbalimbali, wakiwemo watano walioandika matusi kwenye karatasi za mitihani. Kwa hiyo sasa hapa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa fursa kwa wale ambao walikuwa na matatizo ya kiafya ambao yapata takriban 459 kurudia mitihani hiyo. Jambo zuri sana. Sasa tunakuja kwenye namba 2 ya madaraja ya ufaulu kutokana na division ambazo wanafunzi wamepata. Daraja la kwanza au tunaita division 1 ni asilimia 7.89 ambapo watahiniwa walipata daraja hili. Kwa watahiniwa wote ambao wamefanya mitihani wale 477,000, asilimia 7.89 ndio wamepata division 1 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo walipata asilimia 7.34. Hivyo hapa tunaona ufaulu umepanda upande wa division 1. Daraja la pili ama division 2 ni asilimia 13.45, daraja la tatu division 3 asilimia 20.54, na daraja la division 4 ni asilimia 50.46. Na kwa upande wa wanafunzi waliopata sifuri ni asilimia watahiniwa imeshuka kutoka asilimia 10.63 mpaka mwaka huu ni asilimia 7.63. Kwa hiyo waliopata sifuri wamepungua kwa asilimia 3. Hivyo hii inaonyesha kwamba asilimia za ufaulu zimezidi kupanda hapa nchini Tanzania. Sasa tunakuja kwenye mikoa bora na mikoa duni. Mikoa iliyoongozwa kwa ufaulu ni Dar es Salaam, Kilimanjaro na Arusha. Hii ndiyo mikoa ambayo imefaulu kwa kiwango cha juu sana. Na mikoa yenye ufaulu wa chini ni mikoa kama Kigoma na Katavi ambayo imeripotiwa kuwa na changamoto za ufaulu sana hasa kwenye masomo ya sayansi. Nichukue fursa hii kuwapongeza watahiniwa wote waliofaulu na wengine ambao hawajafaulu pia, chansi bado ipo.